Zetu hapa katika siku wa Miss Grand by the way, na tuko na Gigi Money akiwa amevalia gauni fulani expensive sana, amependeza kinoma. Habari ya wewe Gigi?
Thank you so much.
By the way, umependeza sana Gigi.
Thank you so much, my love.
Hii staili gani na nani amehusika?
Hii inaitwa Mike zenyewe na sisi gauni napiga Mike mateke. Hii inaitwa this is how supposed it to be. It is what it is.
Na leo ni usiku ambao una show pia Chanika, umekuja Masaki kwa ajili ya jambo what a love Gigi Money.
Yeah. Naheshimu urembo na upenda sana na uthamini, I can say in general. Mimi ni mrembo ambaye sijawahi kutembea kwenye stage ku prove, but yo, look at my hair. Look at my nail. Check my lips. My makeup vipi? So yeah, nataka wajisikie wako sehemu sahihi, ndio maana nimekuja. And you can't believe hata sijaalikwa.
Kiasi gani hili gauni?
Ili gauni nikiongea inabidi mwenye mwandaji aje kunipa hela, anaitwa Nazi sijui Tui. This is expensive dress. It's about actually tukiangalia tu fabric zinajulikana, it's a lot of money, just know that. Lakini si kama mtu mwingine hawezi ku afford, ni affordable kabisa. Yeah. Siku hizi hatuji price, tutachanganya vijana wa 2000. Yeah.
Na juzi hapa by the way, hongera, uliposti kama umesay yes nini.
Kwa nani? Yesu. Nimesema Yesu kwa Baba Mungu.
Okay.
Yaani nina uhusiano kubwa sana na Baba. Yaani Jesus Christ, I love you. You're so big. Ilikuwa ni party tu ya mimi na Yesu. Uliona nimevishwa pete kwani?
Na tulihisi kama hivyo labda kuna
Pasta wangu ile alinishauri. Huja aliniambia huja trendi na wewe ni mwana wa Mungu, don't do drama, so hamna, yani mimi sina mpenzi kwa hivi haeleweki. Yaani mimi mwenyewe mpenzi wangu sio kama tunaelewana. Kuna muda tuna date, kuna muda we are situationship, kuna muda relationship, kuna muda leave me ship. So the ship is shipping, honey. It's matter yeye akitaka akipiga simu napokea, asipopiga tupigi.
Nao mkoje kwa sasa, mkoje?
Mimi na mpenzi wangu, mwenzangu mwenyewe simuelewi kama kaoa. Yaani na date naye miezi 7 si miaka, lakini simuelewi. Nakula tu hizo hela, maana kikubwa magauni yanavalika, nywele zinasitika, makeup inakaa. The guy is rich and he's got a good taste on bed, so tunavumiliana.
Okay.
Mimi mwenyewe si unajua naweza nikaoga kwenye mvua kibaraza eh. Because it's not easy. I think amejua boundaries zake pia. Yeah.
Na huwa anafurahi.
Sema mwenyewe nakutaka mzuri.
Na huwa unafurahia, anafurahia mitikasi yako na nini fresh na kusupport kwenye kila
Kama mtikasi gani unahisi atakuwa afurahia au anafurahia? Like whipi? Huo mtikasi.
labda Gigi mtandaoni vile.
Yaani ngoja ngombe mwanaume anayekuja kudate na mimi anamjua Gigi Money chimbuko lake, anamjua mimi ni nani, na you can't change me to be you au kuwa mtu mwingine kwa sababu unataka kudate na mimi. First of all, mimi najipenda. So kama unajijua you have a lack of love of yourself, you can't love me. I love myself so much. Kwa inabidi ujipende zaidi kunipenda mimi. I think I love myself so much because I'm so toxic. Yaani I'm a real lady frag. Yaani una hela, mimi ni mita mia, I'm like baby no no, nisha date sana vingasti. They putting me umeme, luku, bili, maji wanaoga kama sio yani mtu anaoga, unaoga nini? Umeshoga mara moja una hela bili, unaoga nini? Liki. Mtu anaoga anapiga piga mswaki dawa inaisha. So chill.
Mbona umepost posta moja hivi alafu kaandika ila Harmonize na alikuwa na wimbo wake pia. Kwa nini ile ila Harmonize?
Harmonize ni mwanaume jamani, hawa mjaonaga videos zao. Harmonize ni mtu.
Ulimpongeza kwa sababu ya uzuri wa ngoma au kwa kitu?
Ah, Harmonize kishosemaga, Harmonize mimi anisumbui. Nikimtaka na kufanya surgery tu. Sio nielewa. Kwa hiyo yani mwacheni Rajabu jamani, ana kitu. Yani for now let's say the music is belongs to Harmonize. He's my friend by the way and he's my future project too. So your future project. Muda wote mkiona sema mimi rafiki yangu post sisi kuongea pumba.
Yaani mna kazi baadaye na Harmonize?
Future project wewe leo inaweza kuwa future on bed.
Ah, okay.
Wewe. Mimi ni post dada yangu.
Una crush Harmonize?
He clashed me too, we clash each other. We are best friends by the way, mimi na Rajabu. Hata ikatokea hivyo jamani, wewe ni mtu una makalio yale katulia. Mimi kimbomba usitulie why? Eh? So you know there's something wanaume anakuwa navyo, a part of money, a part of madeni yake. Eh? Anaonekana ana kitu. Something is down there, downstairs. Ah, moja jamani mama.
So wote kama mnaelewana.
Me, I love sex, honey. I love love. And I love a man who's manning. Yaani mwanaume mwenye ulindi na ulimbombo, ukisugua moto. Guys, can I go to miss kwa sababu mnanitoa kwenye mood. Ah.
Tumalize ni kidogo tu Gigi Money, zungumzia chochote kuhusiana na tuzo kwa sababu naye ni msanii pia.
Ah, mimi sivyo na sijai. Kwani mimi natambulika BASATA nikikosea tu.
Anatambulika sana akikosea tu.
Hiyo ni Gigy Money bwana.